5 years is it is not 5 days.
Tumedate for 5 years.
Tulikuwa na wewe tuna enjoy our love for 5 years. Lakini sasa it is now 2 years since you left me.
Guy, yani unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu. Unaweza ongea vitu kama hizi mbele yangu surely.
Sorry, sorry, sorry. Najaribu tu kukuexplainia.
Imagine umenitoa Mombasa mpaka umeleta huku Nairobi.
Najaribu tu kukuexplainia.
Hakuna mtu wa kwetu hata huku hata mmoja.
Sorry, sorry.
Imagine sasa niko na ball.
Guys,
Nimesikia my best friend told me that this guy ako na baby shower.
Mm. Eh.
So niko like, baby shower, for crying out loud. Mbona ukuwe na baby shower? As in you moved on, had another child with another lady. It's completely unfair.
Mm. Mm.
Yeah. So nataka tujue what is really happening here.
Okay, mimi ni best friend ya huyu na nimealikwa pia kwa hiyo baby shower.
Umealikwa. So wewe umekuwa mtu anajitanga msaliti ya.
Mi si msaliti, ni vile napenda huyu dem. Huyu dem tumetoana naye mbali, tumefanya vitu mingi, like secrets zangu na zake ni sisi tunafanyanga.
Mm.
Yeah, she's my best friend.
Mm.
So me it's better hata nikuwe msaliti lakini ni mhelp. Juu tumetoka naye far.
Mm.
What's
We babe, huyu ni
my God.
happening?
nani? Hebu
Richi, pahali uko wewe ni umbwa sana.
Mm.
Umbwa ile kubwa. Juu hakuna vile unaweza fanya kitu kama hiyo alafu tena we expect it tukue tumefurahia. Mi by then nikikuona pahali nitakuona kama niko kisu, imagine ndo nitatumia. Rafiki yetu ilikuwa nijue what happens in the house.
Mm.
Juu yes, mi ni msaliti na lazima siwezi, mi sitembeangi na gari juu ni mpya.
Mm. Mm.
Hii ya kwanza yangu ya kitambo ndo itanisaidia. So mi lazima ni support Kui.
Une. Eh.
Juu huyu mtu ndo tutasaidiana. So si eti juu Richi ameoa bibi mwingine tuanze kuongea na yeye.
Mm.
Hapana. Mi siwezi support Agi.
Mm.
Siwezi msupport hata kidogo. Siwezi mhurumia at first thing. Hiyo ndo kitu ya kwanza.
Mm. Mm.
Kwa hii huyu mtoto wake pia yeye alikuwa na mimba, si eti wake alitoka majuu.
Mm.
Mtoto wake hakutoka majuu.
Mm.
Pia yeye alikuwa na mimba.
Mm.
So hiyo si kitu, si story ya kufanya eti hebu jiweke kwa hiyo situation kama ni wewe.
Mm.
Assume ni wewe Kui. Kui hakuwa na mimba. Kati alikuwa ananipea plans zake. Yaani ukisikia tu plans zake ana include nani?
Mm.
Richi sana.
Richi kwa hizo plans.
Lakini unakuta Richi naye amemcheat.
Mm. Mm.
Watu wanaona heri huyu mwenye ako na ball, wanasahau pia huyu mwingine alikuanga na nini na ball, na yote ni ya Richi.
Na mtoto ya Richi.
Kui ako na ball, ako na mtoto.
Hi guys, welcome to my YouTube channel as Reality Spark Media. Kitu ya kwanza mimi husema like, comment, share and subscribe. So thanks my people for your support. Mumenipea support, mimi nimesema asanti na mumenisubscribia na Mungu aendelee kuwabariki. Na story ya ilikuwa story ya nani? Kui, Richi na
Ya Kui na Richi na baby mama wasi, ni baby mama ama ya Agi.
Agnes. Yeah, so tulipiga story kidogo pale tukafanya part 1, part 2 tukaweka na tumeanza kufanya follow up sababu mimi nimetaka kujua kutafuta huyu msichana alikuwa pale, mbona aliamua kuwa msaliti na mbona aliwasaliti na alikuwa kwa hiyo group. Atatuelezea yeye mengi kumuhusu na mbona yeye roho ilimuuma afunguke zaidi na akuje aite Kui akuje kwa ile baby shower hata before kama hawajafanya kitu chochote, juu ndio ilikuwa inaanza preparation, si ndio? Ndio mlikuwa mna prepare nyumba pale kidogo hivyo, alafu ndo Kui akafika. Kitu ya kwanza tuambie unajiita nani, watu wakujue.
Naitwa D. Yeah.
D stands for what? You know, D D D D D inamaanisha?
D stands for Diana. Yeah, naitwa D, na stand for Diana.
Oh, D
Lakini kwa social media unaweza nipata Linti.
Olinti. Sasa social media kama gani?
Instagram, Facebook, TikTok najiita Linti.
Linti. Thanks Linti ama D. So mi kitu imenileta hapa sana na watu wanataka kujua ukweli, huenda kulikuwaje. Wewe hii story venye ilianza, unaweza tupigia tu story venye mlianza preparation until time yenye uliita best yako akuje. Kulikuwaje? Tuelezee tu kidogo kulikuwaje.
Yeah, ujue, let me start from before sasa kukuwe na baby shower.
Mm. Mm.
Tumekuwa friends na huyu Kui mwenye alikuwa ametoka majuu, na kuna huyu sasa mwenye aliolewa nyuma ya sasa mwenye baby shower.
Mm. Mm.
So tumekuwa ma friends for long. Kwanza na Kui sasa tumegrow na yeye hadi shule tumesoma na yeye.
Mm.
Lakini vile sasa juu Richi sasa huyu ni bwana wa huyu mama wa baby shower, alikuwa ananijua through Kui juu alikuwa ex wake.
Mm. Mm. Mm.
So sasa hawa ngoja nipende sasa hii familia ya hii ya nyuma sasa.
Ya kina Kui sasa.
Ya kina Kui achana nayo.
Ya kina Agnes ama.
Ya kina Agnes vile nilikuja tukajua hadi na Agi.
Mm.
It was through Richi, juu Richi ndo tulikuwa tunajuana.
Richi.
So Richi tumeishi kusumbuana na yeye juu ya Koi. Juu mimi nilikuwanga naishi kumuuliza, sasa hii ndo decision ulimake? Maybe hata sikuwa najua anatumiangwa pesa. Mimi sikuwa najua anatumiwa pesa. Nilijua ile wakati Koi sasa alitoka majuu. Unaona ndo akaniambia hiyo story. So mi ndo maana hadi nilikuwa nikaa nishakubali waoane. Juu mimi na Agi sasa.
Kati ya Richi na Agi, eh.
Sasa ni hiyo wakati the 2 years huyu amekuwa Qatar. So tumekuwa tu tukikaa na mvuruga. Though mimi sasa tulikuwa tunasikizana sana na Agi. Though tumekuwa tu najifanya mimi ni beshte hivyo hivyo juu nilikuwa nataka kujua kila kitu ina happen kwa hiyo nyumba.
Nyumba.
So hiyo siku ya baby shower, Richi hakuniambia, nilisikia fununu. Kusikia fununu ndo nikasema okay, nitauliza Richi. And ila wakati nilimuuliza ndo akaniambia, oh, nilisahau kukuambia, by the way, acha tu ukuje, nimekuinvite, nilikuwa nimesahau.
Umesahau, ulikuwa na kahint.
Yeah, sasa mi nilikuwa na hint lakini yeye alikuwa amesahau kuniita. Sasa yeye ndo alikuwa amesahau kuniita. Hivyo sasa ndivyo alisema after nimemuuliza.
Na unaona hii kusema kusahau kukuita, alikuwa tu amekuweka nje ama alikuwa amesahau?
Mi najua hakuwa amesahau, hakuwa amesahau. Najua alikuwa anakataa juu anajua mimi najua Koi na mimi ni beshte wa Koi.
Yako hii, eh.
So okay, siku ya baby shower ndo yes, nimealikwa. Okay, nilikuwa nimezoea kuendaenda huko hadi watu wa ploti wananijua hivi hivi. Sasa hiyo siku nilikuwa nimealikwa. Nikasema niende.
Sasa ulialikwa the day before.
Mi hata nilienda the day before. Nilienda the day before kufanya preparation, tuka clean up huko juu lazima sasa usaidie ujue huyu ni dem ako na ball, tukamsaidia.
But ndani yako unafanya preparation
Mi nafanya preparation nikitaka kujua Kenya yote vile kutakuwa.
kutakuwa ya.
So hapo ndo tuliongea na Richi, nikamuuliza vile preparation iko, akaanza kuniambia vile kutakuwa, vile hadi watu wa kamera nikamwambia mi naweza nini plan vitu za kamera hivi. Yani tulikuwa tu kijokes jokes tu hivyo. Na hiyo story tukamaliza, hata nikamwambia kaa nita make, kaa nitaona ni sawa, na kaa sitapata mtu wa kamera ni sawa, tutaifanya tu.
Ni sawa. Sasa hapo ndo uliongea na juu nasikia uliambiwa Koi kwa that Koi alisema alikuwa kwa salon.
Koi hakuwa kwa salon.
The following day, sa ile the day before. Juu kwa story alisema hivi, ulimpigia simu akiwa kwa salon, ukamwambia nini iko kesho. Nani inaitwa baby shower iko kesho.
Oh yeah, baby shower iko kesho.
So wewe ulikuwa umealikwa the day before, ndo sasa kesho yake baby shower ifanyike.
Yeah.
Na wewe na tuseme Koi, kusema ukweli, Koi ako na mtoto ama hana mtoto wa Richi?
Koi ako na mtoto. Na huyu mtoto wake mi nakasirikanga juu watu wanaona heri huyu mwenye ako na ball, wanasahau pia huyu mwingine alikuanga na nini na ball, na yote ni ya Richi.
Na mtoto. Ya Richi.
Koi ako na ball, ako na mtoto. Katoto kake kamegrow, ako na mtoto, huyu mtoto wake ni mdogo, alimwachia anti yake. Na kumwachia anti yake huyu mtoto huniuma sana. Juu kama alikuwa anatuma pesa, mi by then nimekuwa nikiona Richi akipeleka huu dem my events hivi. Yaani kukiwa na Mugithi alikuwa amempeleka hapa sijui Kijito kukaka sijui amempeleka huku 44. Yaani nampatanga tu yeye na huu dem, ila wakati nimewaona yeye anampeleka. Kumbe ni ila wakati Koi ametuma pesa.
Pesa.
Na doubt hiyo pesa bado ilikuwa ya Koi. So hiyo kitu huniuma juu Koi amejisacrifice sana. Amejisacrifice sana juu kuna wakati alikuwa ananipea plans zake. Yaani ukisikia tu plans zake ana include nani? Richi sana.
Richi kwa hizo plans.
Lakini unakuta Richi naye amemcheat.
Na
Hiyo kitu inaniuma sana.
inakuuma. Na sasa wewe venye ulifanya hiyo maneno juu wewe ndo ulitoa siri na wakakwambia utafute mtu ukapigia nani Koi simu. Koi mimi alinipigia simu kaa jana. Akaniambia unaitwa Kitoo na nasikia unaweza nisaidia, unafanyanga video za relationship. Unaweza nisaidia kidogo, nimesikia kuna kitu iko mahali. Mimi nataka tu kujua ukweli na usikuje bila kamera. Hata ukikuja pale mimi ukaniuliza huyu ni nani, nikasema mimi nimeitwa. Lakini wewe ulifanya hii kitu kulingana na uwezo wako. Na watu pale kwa comment watu wamesema wangeweza kuwa na rafiki kama wewe na yani watu wanatamani kuwa na rafiki kama wewe. Better Rafiki kaa wewe kubaya lakini anasaidia. Wewe huwezi feel that umeharibia msichana mwingine juu alisema amebakisha 2 weeks ajifungua ama si 3 weeks. Huwezi feel kuwa that unakosea ule mwenye mimba, mbona hata haungekubali kumpea chance kidogo hata ajifungue kwanza? Juu ana have kujifungua after 2 weeks. Hata juu utafanya feel vibaya kwa sababu ni mtu ana have kujifungua na kwa hiyo already ako na mtoto, huenda hana
Sasa hapo namkosea na ngoja, ngoja, ngoja. Ukumbuke one thing. Pia mimi niko na mtoto. That is the first thing. Kwa hii huyu mtoto wake pia yeye alikuwa na mimba, si eti wake alitoka majuu. Mtoto wake hakutoka majuu, pia yeye alikuwa na mimba. So hiyo si story ya kufanya eti hebu jiweke kwa hiyo situation kama ni wewe. Assume ni wewe Koi. Koi hakuwa na mimba.
Alikuwa nayo.
Sasa kwa nini unataka tuhurumie huyu? Huyu kwanza anaingia tu kwa relationship ya wenyewe. Though siwezi mblame sana kama Richi. Juu Richi ndo hakumwambia nini ukweli, lakini mimi siwezi mhurumia. Mimi by the way siwezi mhurumia. Na hata ile wakati alitoka akaenda na mlango, mimi nilikuwa nishaanza kufurahi.
Na since time ulisema mlikuwa mabeshte. Mlikuwa mabeshte. Na since that time mpaka saizi mmeongea na Richi?
Mi Richi zi. Juu mimi pahali naweza mpata mi hata kumkatakata naweza mkatakata hiyo kichwa yake.
Uko na machungu na Richi. Na
Mi Richi amenikasirisha sana. Na ndo maana hadi sijui kama tunaweza fanya deal na yeye.
still ulikuwa umesema mmeanza kufanya urafiki na Agnes. Urafiki wenu ilikuwa ya juujuu ya kumpimia ama bado saizi na Agnes mnaweza kuwa mkiongea?
Mi na Agi hatuwezi ongea, hiyo ndo kitu ya kwanza. Mimi urafiki yetu ilikuwa nijue what happens in the house. Juu yes, mi ni msaliti na lazima siwezi, mi sitembeangi na gari juu ni mpya. Hii ya kwanza yangu ya kitambo ndo itanisaidia. So mi lazima ni support Koi. Juu huyu mtu ndo tutasaidiana. So si eti juu Richi ameoa bibi mwingine tuanze kuongea na yeye. Hapana. Mi siwezi support Agi. Siwezi msupport hata kidogo. Siwezi mhurumia at first thing. Hiyo ndo kitu ya kwanza. Ajue hivyo.
Okay, hiyo ni kitu ya kwanza ajue hivyo. Sasa huenda saa hizi umesema hamjaongea na Richi. Kama ningekupea muda uongee na Richi, unaweza mwambia aje?
Mi Richi pahali huko, we ni umbwa sana.
Mwambie, mwambie.
Richi pahali huko, we ni umbwa sana. Umbwa ile kubwa. Juu hakuna vile unaweza fanya kitu kama hiyo alafu tena u expect it tukue tumefurahia. Mi by then nikikuona pahali nitakuona kama niko kisu, imagine ndo nitatumia. Amenikasirisha.
Okay, mi nikwambie tu, ambie Richi, Richi penye huko hivyo ndo message umepewa na mi sina lingine. Na kuna watu wenye wame appreciate kuwa na rafiki kama wewe.
Richi by the way.
Before tukiendelea ku wind up, unaweza ambia aje watu uliamuaje kuwa rafiki tu mzuri kama wewe ukaleta Koi hadi kwenye kila kitu ime happen? Mbona uliamua kuwa rafiki mzuri hivyo na hao watu wote walikuwa marafiki zako
Juu at first thing Koi tumetoka na yeye far, tumegrow na yeye, tumesaidiana story mingi.
hadi wakati akiwa huko nje?
Yeah. Like amekuwa tu friend wangu. Acha tu niseme she's like a sister to me. Na siwezi taka kuona akikula shida. Tumekula naye shida, tumegrow na yeye, yani like namjua ananijua. Na vile tumesaidiana, sioni kama naweza mdisappoint.
Oh. Na kitu yenye unaweza ambia nani Agi, kwa sababu huenda anaenda kujifungua, maybe tu kuna piece of word yenye unataka kumwambia pale, tukiendelea tu kumalizia pole pole kidogo tu, ongea na ambie kitu Agi, usiniangalie vibaya, ambie Agi kitu.
Mi Agi pahali huko, we jua, we jifungue tu. Pia sisi ni wazazi. We jifungue tu wewe. We story yako ni different wewe. Na hata akifaitia Richi, manzi, ni ngori, akupendi. Juu hadi ukiangalia pale hivyo, alikuwa anataka ku apologize kwa Koi sana sana juu ya do. So wewe sema tu ulitoka Mombasa ukakuja Nairobi, una place ya kuenda. Wewe utajipanga tu. Mimi siwezi kusupport by the way. Huyo alikuwa bwana ya wenyewe. Yeah.
So unaweza tu mwambie arudi Mombasa.
Yeah, arudi tu Mombasa. Tu roho safi pia yeye ang'ang'ane na katoto kake.
Okay, mimi nimekutafuta, unaitwa D D D D what?
Naitwa D.
D D Diana ama Linti?
D Diana Malinti.
Linti, mimi nimekutafuta juu nilitoa namba yako kwa Koi. Nikaomba namba Koi, nikakwambia nikupigie simu story utupee siri iliyo katikati ya watu wawili, na Wewe ushatuambia kuwa hawa watu wametoka far na wako na mtoto, na mtoto ako, umesema ako miaka, huwezi jua miaka lakini around 3 years hapo hivyo.
Unajua Richi wakipatana na Koi hawakuwa na kitu.
Kuna swali lingine nikuulize, Richi na Koi walikuwa wameoana?
Hawakuwa na kitu. Walikuwa wameoana lakini ni ile tu hata wazazi walikuwa wanajua. Wazazi wa Richi mamake ndo alikuwa anajua. Lakini Koi juu hana wazazi, alikuwa unaona ile wakati alipeleka mtoto, alikuwa ameambia auntie yake.
Oh, Koi hana wazazi?
So Koi hana wazazi. Huwa Mombasa hata ni mzuri, ako na wazazi wa kumlelea mtoto. Imagine a situation ya Koi. Koi hana wazazi.
Oh, that's why Koi alienda ana hey.
Sasa Koi hana wazazi, imagine hana wazazi, hana mtu wa kumlelea mtoto na ndio huyo Richi.
Na amekuwa akiinvest kwa Richi.
Imagine.
Oh, that was the thing. So hii ndo kitu imekuuma sasa.
Hiyo ndo kitu hiyo inaniuma sana tena sana na Richi.
Kai. So hii story mimi sikuwa naielewa. Kumbe okay, haina tatizo, ushawaelewesha that Koi hakukuwa na wazazi. That is why mtu kitu ilimuuma akaifunguka na akasema Koi atasapotiwa bado, atasupport Koi kwa kuwa na Richi. Kitu gani unaweza ambia Koi penye yako ipo nje sasa?
Koi mimi nakupenda. Wewe umekuwa best wangu. Na no matter what. Hata heri tuachane tu na Richi tulee huo mtoi, lakini siwezi kwa advice urudiane na Richi mimi. Siwezi. Juu ukirudi tena majuu, he'll still do the same. Na ni tutakaa tu hapa hivi, hizo ndo umemtumia atakula amalize juu sahi hana kazi. Tutakuwa tu hapa. So mimi siwezi ku advise. Kwa best yangu, nakupenda. Hivyo tu.
So mimi nimepiga story hapa na D, inaitwa D, sijui D what, hiyo jina nyingine mtachichazia lakini anajiita D. Mimi nimesema asanteni sana, tupiga story na D. Mtaniambia kama mnataka tutafute Koi mwenyewe pia atuambie kitu kidogo, Koi ajieleze. Tutafute Richi kama atapatikana, juu nasikia hajapatikana bado, hawajaongea na huyu. Kama Richi pia atajiongeleza, tutafute Agi pia, Agi atupee story yake. Mimi nimesema asanteni sana, ya nipee tu support yako kwa kulike, kucomment, kusubscribe na kushare so that tunakuwa recommended. Mimi nimesema asanteni sana, tukutane next time. Bye bye.